Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
4879, na ameipokea al-Imam al-Bazzar katika musnad yake kwa nambari 8495, na ameipokea al-Imam al-Baghawi katika Sharh Sunnah kwa nambari 3586. Pia ameipokea al-Imam al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra mujalladi wa 10 ukurasa 336 min hadithi Sayyidina Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na simulizi za sahaba mkubwa kabisa, mpokezi wa hadithi, msimulizi wa hadithi, aliyetuhadithia hadithi hii akatupa picha hii ni Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anatuambia Abu Huraira, anna rajulan shatama Aba Bakrin والنبي صلى الله عليه وسلم جالس. Moja ya masiku Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na masahaba zake, ghafla tahamaki, anatokea mwehu mmoja, anatokea mtukanaji mmoja, akaanza kumshambulia Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, wan nabiyyu jalis, na hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekaa kitako, bimaana akiwa katika eneo hilo. Faja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'jabu wa yatabassam. Cha kushangaza, cha kustaajabisha, bwana huyu wakati anamtukana sahaba mkubwa kabisa Abu Bakar As-Siddiq mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akionyesha taswira kana kwamba alikuwa akifurahishwa na jambo, tena huku yatabasam, akitabasamu. Ya subhanallah, ya tura ma kana yudhiku alhabib alayhi salatu wassalam. Kitu gani basi kilikuwa kikimfurahisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na Abu Bakar amekaa kimya, ndugu zangu. Ametukanwa mara ya kwanza, kakaa kimya. Akatukanwa mara ya pili, akakaa kimya. Akatukanwa mara ya tatu, akakaa kimya. Anashambuliwa mfululizo. Akigeuka kulia, kipenzi chake, mwalimu wake, rafiki yake, sahiba wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam hasemi chochote, bali anaonyesha kufurahishwa na jambo na anatabasamu. Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, falamma akthara, alipoona huyu bwana sasa amevuka mpaka, anachupa mpaka, amezidi, anamtukana mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili hali Abu Bakar hakumkosea chochote, hakumdhulumu chochote, anaamua kumfedhehesha mbele ya umma, tena mbele ya Sayyidu Sadat wa Qaidu Alqadat, Arrahmatu Almuhdah Wanni'matu Almuzdah Wassiraju Almunir, Sayyiduna Muhammad. Falamma akthara Abu Bakar alipoona huyu amekwisha kuwa too much, anachupa mipaka, anazidi sasa huyu Abu Bakar radda alayhi ba'da qawlihi, Abubakar akaanza kumrejeshea baadhi ya maneno yake. Tena Abubakar hakuchupa mipaka, tena Abubakar hakutukana, Abubakar hakuporomosha matani ya matusi aliyotukanwa na bwana huyu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abubakar kwa Kiswahili cha sasa ni kana kwamba kamwambia mwenyewe bwana. Tunajua maana ya mwenyewe. Kakwambia mpumbavu, ukaona si vizuri kumwambia mpumbavu wewe, baba yako, mama yako, pumbavu wote, familia nzima, ukaona si busara, ukamwambia mwenyewe bwana. Faradda alayhi ba'da qawlihi, ndipo Abubakar akaanza kumrejeshea baadhi ya shutma alizotukanwa na bwana yule. Cha kushangaza sasa, cha kustaajabisha sasa, faghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam waqam. Faghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam waqama. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo ndipo alipoanza kughadhibika, hapo ndipo alipoanza kukasirika. Kakasirika kwa nini Abubakar umerejesha mapigo? Kakasirika kwa nini Abubakar unamrejeshea huyu? Na hakukasirika wakati Abubakar akitukanwa. Nini hikma yake? Nitakwambia kitemeke temeke, la tatapapar inna Allaha la yuhibbul mutapappirin. Usiwe na haraka, usiwe na papara, usiwe na pupa, kuwa sambamba nami na hadithi hii utasikia mengi na hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa kana kwamba alikuwa akifurahishwa na alikuwa kitabasamu wakati sahaba wake akitukanwa. Sahaba wake aliporejesha mapigo, Mtume akaghadhibika na akaondoka kabisa katika kikazi kile. Naam, Alimamu Shafi'i rahimahullah alikuwa anapenda kusema, idha nataqa as-safihu fala tujibhu fa khayrun min ijabatihi as-sukutu fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaytahu kamadan yamutu. Hebu sikilizeni maneno ya Imamu Shafi'i, semeni rahimahullah. Alimamu Shafi'i ametufundisha mengi mazuri sana katika diwani yake. Anatuambia, idha nataqa as-safihu fala tujibhu, mtu mpuuzi, mtu mpumbavu akiamua kutamka, akaamua kukuchafua, fala tujibhu, usimjibu. Fa khairun min ijabatihi as-sukutu, kilicho bora kabisa kuliko kumjibu kwake ni kunyamaza. Fa in kallamtahu farajta anhu, ikiwa utamsemesha na utamjibu, ujue utamfariji. Wa in khallaitahu kamadan yamutu, na ukimkalia kimya ukampotezea kana kwamba hukusikia lolote alilolisema juu yako, kamadan yamutu, atakufa kwa dhiki, atakufa kwa gahar, atakufa kwa tafash, roho itamsuta na roho yake itakuwa inaungua ndani kwa ndani. Kwa nini hanijibu? Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, falamma akthara, yule bwana alipokithirisha matusi yake juu ya Abu Bakar as-Siddiq, radda alayhi ba'da qawlihi. Abu Bakar katika kujihami kwake, katika kuitetea irdhi yake, akamjibu baadhi ya maneno yake na shutma zake, kana kwamba kwa Kiswahili cha sasa anamwambia mwenyewe bwana. Faghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam waqam, Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaghadhibika, akakasirika na akanyanyuka na akaondoka kabisa. Falahiqahu Abu Bakar radiyallahu anhu, ndipo Abu Bakar naye akaanza sasa kukosa raha, akaanza kumfuata Mtume kwa nyuma, akaanza kumkimbiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, huku anamwambia ya Rasulullah, kana yashtumuni wa anta jalis. Akaanza kujitetea mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema ya Rasulullah, kana yashtumuni, alikuwa akinishutumu, alikuwa akinitukana, wa anta jalis, tena wewe umekana mbele yako hukusema chochote ya Rasulullah. Falamma radattu alayhi ba'da qawlihi, nilipoamua kujihami, nikaamua kujitetea, nikaamua kumrejeshea baadhi ya maneno yake, ghadhibta wa qumta, cha kushangaza Mtume umeghadhibika, umekasirika na umeondoka. Wakati gani Mtume kibinadamu, jamani, kibinadamu na katika hali ya kibinadamu, wakati gani Mtume ilipendeza akasirike na aondoke? Pale yule bwana alipokuwa akimtukana nani? Abu Bakar. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuondoka, hakuonyesha kukasirika, bali akionyesha kufurahishwa na jambo na huku akitabasamu. Kipi kilichokuwa kinamfurahisha? Matusi? La wallah. Kipi kilichokuwa kinamfurahisha? Sahiba wake, sahaba wake, mpenzi wake, kipenzi chake, rafiki yake Abu Bakar kudhalilishwa mbele ya watu? La wallah. Kipi sasa kilichokuwa kikimfanya Mtume awe anatabasamu? Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahu kana ma'aka malakun yaruddu anka falamma radatta alayhi ba'da qawlihi waqa'a ash-shaytanu falam akun liaq'uda ma'a ash-shaytan. Mtume anamwambia pale alipokuwa akikushambulia, pale alipokuwa akikutia doa na dosari, pale alipokuwa akikutukana, pale alipokuwa akikushutumu, pale alipokuwa akikushambulia kwa matusi na kashfa, Allah alimteremsha malaika kutoka mbinguni, alikuwa akimrejeshea yote mabaya aliyokuwa akiyasema juu yako, na hili ndilo lililokuwa likinifurahisha mimi. Lakini wewe Abu Bakar ulipoamua sasa kujihami mwenyewe, ukamrejeshea baadhi ya maneno yake, malaika yule kaondoka papo kwa hapo, ameaga. Na hapo ndipo shaitan alipopata fursa na nafasi. Umemkaribisha shaitani, sasa ngoma, vita itaanza sasa hivi baina yako na baina ya yule aliyekuwa akikutukana. Na mimi Muhammad si mwenye kukaa pahala ambapo shaitani amekaa. Hii ni riwaya niliyowasomea takriban ya wanawachuoni mbalimbali. Katika riwaya nyingine ya Imamu Abu Daud katika Sahihu Sunani yake, ukienda kutazama kwa nambari 4896, na Al-Imamu Al-Baihaqi pia ameipokea kwa upande mwingine katika Shu'abul Iman kwa nambari 6669. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusimulia, Abu Huraira anatuambia, bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisun wa ma'ahu ashabuhu, moja ya masiku Wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amekaa pamoja na masahaba zake, waqa'a rajulun bi Abi Bakrin faadhahu. Ghafla tahamaki, mtu mmoja akaanza kumshambulia, kumtusi, kumtukana, kumkashifu Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Faadhahu, akaanza kumudhi Abu Bakar, akaanza kumkera Abu Bakar kwa matusi na kashfa mbalimbali. Fasamata alayhi Abu Bakrin, Abu Bakar akaamua kumnyamazia na kumpuuza. Na ndio maana Alimamu Shafi'i anasema a'rid 'anil jahili safihi fakullu ma qala fahuwa fihi ma darra bahra al-furati yawman an khada ba'du al-kilabi fihi. Hebu sikilizeni maneno yaliyokwenda shule. Sikiliza Muislamu, maneno yaliyokwenda shule, maneno ya Al-Imamu Al-A'zam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah. Anatuambia ya kuwa a'rid 'anil jahili safihi, mpuuze mtu mjinga safihi, mpuuzi. Fakullu ma qala fahuwa fihi, kwani kila atakachokisema juu yako anacho yeye mwenyewe. Yote atakayoyasema juu yako na dhidi yako anayo yeye mwenyewe. Ma darra bahra al-furati yawman an khada ba'du al-kilabi fihi. Bahari ya Furat, bahari kubwa, hata siku moja haiwezi kupata madhara au kuchafuka eti baadhi ya mbwa wakicheza na wakichafua bahari hiyo. Maneno ya nani? Ya nani haya maneno? Ya Imamu Shafi'i. Mmemuelewa? Lakini wangapi wamemuelewa? Alimamu Shafi'i anasema a'rid anil jahili safihi, siku zote unapaswa umpuuze mtu mjinga, mpuuzi, mpumbavu asiyekuwa na adabu pindi atakapokutukana. Kwa nini ya Imam? Fakullu ma qala fahuwa fihi, kwani kila atakachokisema anacho mwenyewe. Sifa zote mbaya atakazokupa anazo mwenyewe. Ma darra bahra al-furati yawman an khada ba'du al-kilabi fihi, bahari kubwa, bahari pana kama Bahru al-Furat, hata siku moja haiwezi kuchafuka baadhi ya mbwa wakicheza humo na wakachafua. Bahari inaweza kuchafuka mbwa wakiingia wakakojoa wakajisaidia? Inaweza. Hivi ndivyo alivyotufundisha Imamu Shafi'i. Tunapaswa kuwapuuza wajinga, wapuuzi, wapumbavu na watukanaji, kwani kila watakachokisema wanacho wenyewe, na ukaye ukifahamu hakuna chochote watakachokudhuru. Ni sawa na mbwa akienda kucheza katika bahari kubwa, bahari haitochafuka hata kidogo. Sasa Imamu Abu Daud anasema fasamata anhu Abu Bakrin, Abu Bakar akanyamaza. Thumma adhahu thaniyata, kisha akamtukana tena, akamudhi tena, akamkera tena, akamkashifu tena mara ya pili. Fasamata anhu Abu Bakrin, Abu Bakar akanyamaza, akampuuza. Thumma adhahu thalithata, huyu bwana sasa ameshajiona kidume jemedali, huyu bwana sasa anachupa mipaka. Hadha alan yuzawwid zawadha, anachupa mipaka sasa, anazidi. Abu Bakar alipoona sasa huyu anavuka mipaka, fantasara minhu Abu Bakrin, kamtukana mara ya kwanza akamkalia kimya, akamtukana mara ya pili akamkalia kimya, akamtukana mara ya tatu. Abu Bakar akasema huu ni wakati wa kutetea irdhi yangu na hishma yangu.
Na Abu Bakar akaamua kujitetea katika kumrejeshea baadhi ya maneno yake. Faqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina intasara Abu Bakr, ndipo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoamua kunyanyuka, kughadhibika na kuondoka Abu Bakar alipoanza kujitetea. Faqala Abu Bakr, Abu Bakar akasema, awajadta alayya ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, umenikasirikia, umenighadhibikia, yaonyesha nimekukera, nimekuudhi kwa kumjibu huyu jamaa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nazala malakun minas samaa yukadhibuhu bima qala laka. Abu Bakar, wewe umeharibu, kwa nini unamjibu? Hata Mtume Muhammad hataki tuwajibu watukanaji. Anamwambia Abu Bakar, wakati akikutukana mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Allah kamteremsha malaika kutoka mbinguni. Katika riwaya iliyopita alikuwa akimrejeshea malaika, anamrejeshea mtukanaji yale aliyokuwa akimwambia Abu Bakar. Katika riwaya hii, yukadhibuhu bima qala laka, malaika alikuwa akimkadhibisha yule muongo, wewe Abu Bakar hayuko hivyo, mzushi wewe Abu Bakar hayuko hivyo. Malaikatu Rahman anamtetea nani? Anamtetea nani jamaa? Anamtetea Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Kisha Mtume anamwambia, falamma intasarta, ulipoamua kujitetea sasa, kujihami sasa, unasema natetea irdhi yangu, natetea heshima yangu, sikubali bwana. Waqa'a ash-shaytanu, malaika akaondoka na shaitani akahudhuria. Falam akun liajlisa idha waqa'a ash-shaytanu, nami Muhammad sikuwa mwenye kuketi pahala ambapo shaitani amekaa. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwogopa shaitani? La. Kwa nini sasa Mtume anasema shaitani kahudhuria? Shaitani anataka nini? Shaitani sasa ameona sasa ngoma sasa hivi zitapigwa, anakuja kuchochea. Walidhalika Alimamu Shafi'i rahimahullah ni mmoja katika maimamu wangu ninaowapenda sana, ni imamu adhim jiddan rahimahullahu ta'ala. Katika diwani yake siku moja wanafunzi wake walimwambia, qalu sakatta wa qad khusimta. Qalu sakatta wa qad khusimta. Shekhe wetu, shekhe letu, mwalimu wetu, imamu wetu Shafi'i, kigogo chetu, bahari yetu, sakatta wa qad khusimta, kwa nini unanyamaza wakati wanakuchokoza na wanakuudhi na wanakutukana na wanakukashifu? Akajibu nini? Akasema, qultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahu, niliwaambia wanafunzi wangu na wafuasi wangu ya kuwa hakika siku zote jawabu ya matusi, nipe nikupe, kakutukana ukamrejeshea, jawabu ni mlango wa shari, ni ufunguo wa mlango wa shari. Alimamu Shafi'i anasema qultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahu, niliwaambia hakika ya jawabu kwa mlango wa shari ndio ufunguo wake. Nini maana yake? Maana yake mtu akikutukana ukimjibu, ndio sasa majibu yako ndio ufunguo wa mlango wa malizia.
Ni ufunguo wa mlango wa shari. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka Abubakar ajibu. Na Abubakar alipojibu, shaitan sasa ndo amesogea, anataka sasa achochee ule ugomvi. Kisha Imamu Shafi'i akasema, ama tara al-usda tukhsha wa hiya samitatun, enyi wanafunzi wangu, hamuoni simba wakiogopeka hali ya kuwa wamekaa kimya? Walkalbu yukhsa la amri wa huwa nabahu, lakini mbwa na kelele zote, lakini mbwa na kelele zote na kubweka kote, lakini bado watu wanamfurumusha kwa mawe. Kweli si kweli? Simba na ukimya wake watu wanamwogopa. Ndio akasema Imamu Shafi'i, nami napenda kukaa kimya kama simba. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumwelimisha sahiba wake mkubwa kabisa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, akamwambia ya kuwa Abu Bakar, falamma intasarta, ulipoamua sasa kuinusuru nafsi yako na kuitetea, waqa'a shaitanu, shaitani hapa ndipo alipoamua sasa kusogea ili achochee magomvi baina yako na baina ya huyu aliyekutukana. Ndugu zangu, faida kubwa tunayoipata katika hadithi hii, mosi, kuwa sambamba nami Faida kubwa tunayoipata katika hadithi hii, mosi, ukitukanwa na mtu yeyote usimjibu, kwani hakukutukana mwenye kutukana ila hana nia njema na wewe. Na ingelikuwa na nia njema na wewe na anakusudia kukunasihi na anakusudia dini, angekufata pembeni, kama alivyosema Imamu Shafi'i, ta'ammadni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jama'a fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Ukikusudia kunipa nasaha, nipe nasaha kwa kunivuta pembeni tukiwa wawili tu, na epuka kunipa nasaha mbele ya watu, kwani nasaha mbele ya watu si nasaha bali ni fedheha, nami siko tayari kuisikiliza. Kayasema hayo Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kabla sijafika mbali katika hili, ningelipenda kuweka ufafanuzi fulani, maana wapo maadui wa Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardah, wanaweza akachukua pointi hii, maana ni mabingwa kukata klipu za watu. Wakasema angalieni Abubakari wenu, Mtume hataki ajibu, kajibu, kamwasi mtume huyo. Sio chuki, kisokoro kwinyo. Lakini Abubakar mnampatia wapi Sheikh? Ni mwanaume aliyetajwa ndani ya Qur'ani katika suratu Tauba aya nambari 40, akatajwa katika suratu Nur, akatajwa katika suratu Zumar kwa jina la Siddiq, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Akatajwa katika suratu Nur, akatajwa tena katika suratu Laili, ametajwa sehemu nyingi katika Qur'ani tukufu. Je, Abu Bakar radhiyallahu anhu alikosea kuitetea ardhi yake na kumrejeshea baadhi ya shutma akasema mwenyewe bwana? Jawabu, msikilize Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Munajjid anasema, waraddu Abi Bakrin ala ar-rajuli laysa harama, na kitendo cha Abu Bakar kumrejeshea yule baadhi ya shutma zake si jambo la halali. Kwa nini? Bal huwa akhadha birrukhsa, bal huwa akhadha birrukhsati fil intisari liman dhulim, kwa sababu Abu Bakar amechukua rukhsa ya Allah, rukhsa ya mtu kuitetea ardhi yake pindi atakapodhulumiwa. Na ndio maana Sheikh Al-Allama Ibn Raslan katika Sharhu Sunani Abi Daud Juzuu ya 18 kurasa 639 anasema ya kuwa fantasara minhu Abu Bakr ba'da dhulmihi lahu thalatha marrat. Abu Bakar ameamua kuihami nafsi yake baada ya kuona huyu bwana anamtukana zaidi ya mara tatu. Wa akhadha bihaqihi, na Abu Bakar akaona lazima achukue haki yake kuitetea irdhi yake. Wajawabahu bimithli ma qala, na akamjibu Abu Bakar kwa kile kile alichokisema. Walam yujawiz mithla ma qala lahu, wala hakuchupa mipaka Abu Bakar kutokana na mfano wa yale aliyoambiwa. Falmuntasiru muti'un lillahi bima abaha lahu, anasema alipoamua kujitetea na kuitetea nafsi yake akawa ni mwenye kumtii Allah juu ya kile alichokihalalisha, kwa sababu Allah anasema katika suratu Shura aya nambari 40, wajazaa'u sayyi'atin wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Aya ya Qur'ani hiyo, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Allah anasema na malipo ya uovu ni uovu wa mfano wake. Kwa Abu Bakar radhiallahu anhu hakufanya jambo baya, jambo kubwa la kusema kwamba tu mtoe maana, la, bali Qur'ani tukufu kama ilivyokuja katika Mirqatu al-Mafatih juzuu ya 8 kurasa 3185, fi sabbi raddi Abi Bakr ala ar-rajuli amalan birrukhsa, amalan birrukhsa. Kitendo cha Abu Bakar kurejesha katika kutetea heshima yake, irdhi yake na utu wake, Abu Bakar amechukua rukhsa. Rukhsa ipi? Aya ya kwanza katika suratu Shura aya nambari 40. Suratu Shura hiyo hiyo aya nambari 39, Allah anasema walladhina idha asabahumul baghyu hum yantasirun. Na miongoni mwa sifa za wale waja wa Allah waliowema ni wale ambao wanapofanyiwa dhulma na wakafanyiwa uovu wanaitetea nafsi yao. Walidhalika Allah katika suratu An-Nahl aya ya mwisho kabisa, au takriban aya za mwisho mwisho, aya nambari 126 anasema wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih, na ikiwa mtalipiza basi ruhusa mulipize kwa mfano ule ule mliokosewa au kuadhibiwa, msichupe mipaka. Wala in sabartum, na ikiwa mtaamua kufanya subira mkakaa kimya, msijibu mapigo, la huwa khairul lisabirin, hilo ni bora sana kwa wafanyao subira. Wasbir wama sabaruka illa billah, fanya subira kwani subra yako ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahzan alaihim, wala usihuzunike juu yao. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, wala usipate dhiki kwa hila ambazo wanazofanya wanazokufanyia. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Ndugu zangu, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam furaha yake, furaha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akitaka kumwona Abu Bakar kuendelea kukaa kimya, na laiti angeendelea kukaa kimya, malaika yule angeendelea kumzodoa, kumshushua, kumkadhibisha na kumrejeshea ubaya wake yule mtukanaji. Lakini sisi ahlu sunna wal jamaa tunaamini ya kuwa jamiu sahabati rasulillahi udulun, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wote ni waadilifu. Walaysa Al-ismatu illa lillahi wa rasulih, na hawajakingwa na makosa. Waliokingwa na makosa ni manabii na mitume wa Allah. Masahaba ni bashar, walakinnahum laysu kakulli albashar. Masahaba ni wanadamu, lakini si wanadamu kama mimi na wewe, si watu wa kawaida kwa uhakika. Hawajakingwa na makosa, lakini wote ni waadilifu. Na hii ndio aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Walidhalika al-Imam As-San'ani katika At-Tahbiru liidahi maani at-Taysir mjalladi wa 3 kurasa 176 anasema wakaannahu sallallahu alayhi wasallama ahabba lis-siddiqi as-sabra wal maghfira, kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tamanio lake Abubakar aendelee kukaa kimya na afanye subira na amsameh yule anayetukana, kwa sababu mtukanaji siku zote ni mjinga. Nimesemaje? Nimesemaje? Mtukanaji siku zote ni mjinga. Sasa ukipanic nitakuuliza pilipili usiwe ila inakuwashia nini? Mmenielewa eh? Narudia, mtukanaji siku zote ni mtu asiyekuwa na Na nini? Mbona mmeanza kuikhtilafiana? Wewe umesema akili, wewe umesema maarifa. Kwani mimi nimesemaje mwanzoni? Ni mjinga. Kwa nini? Allah anasema waibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waja wa Allah waliowema wanaotembea katika ardhi ya Allah kwa tawadhu ya hali ya juu ni wale ambao pindi watakaposemeshwa na wajinga wanasemaje? Salaman, salaman, salamu, salamu, sihitaji magomvi, sihitaji kujibishana. Na ujinga si tusi, ujinga ni sifa, kwa sababu kwenye Qur'ani hakuna matusi. Kuna matusi kwenye Qur'ani? Na Allah kataja akisema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kwa hiyo ujinga jamani ni sifa ya mtu asiyejua kitu fulani. Aljahlu huwa adamul idrak, ujinga ni mtu kutodiriki jambo fulani. Walilmu huwa idraku shay, ilmu ni kudiriki jambo na ujinga ni kutodiriki jambo. Anaitukana laiti angelijua ubaya wa kutukana kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna asingelitukana. Kwa kuwa hajui ataitwa nani? Ataitwa mjinga. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala man sabara wa ghafara inna dhalika liman azmi al-umur. Ama yule atakayefanya subira akasameh, hakika hili ni katika majambo yanayohitaji maazimio kweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, kukuthibitishia ya kuwa mwerevu, mu'min, mtu mwema hawezi kutoa matusi mdomoni. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 48 na al-Imamu Muslim kwa nambari 64. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Kumtukana Muislam ni ufuska, ni maasi, na kupigana naye ni ukafiri. Bali katika Jami'u Tirmidhi hadithi nambari 1977 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa almu'minu bit-ta'ani wala al-la'ani wala al-fahish al-badhi. Subhanallah, subhanallah. Bwana Mtume anasema mu'min wa kweli Si mponda watu, si mwenye kuwaponda watu, kuwasaga watu, kuwatia doa na dosari watu, wala si mwenye kutoa laana, mwenye kulaani watu, wala si mwenye kutoa maneno machafu. Wangapi katika sisi leo ni Waislamu tunasali sala tano, na subhanallah, tukiamua au wakiamua kunyanyua midomo, shekhe, tutatafuta pa kujificha. Laisa almu'minu, mu'mini wa kweli si bitaani, si mtia doa watu, si mponda watu, wala laani, wala si mwenye kulaani watu, wala alfahishi albadhi, wala si mwenye kutoa maneno mabaya katika kinywa chake. Sisi tumeagizwa kumfuata nani? Kumwiga nani? Role model wetu ni nani sisi? Ni nani jamani? Hebu sikiliza Allah anasemaje. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mfano mzuri wa kuigwa. Allah anamwambia nini katika suratu Ali Imran? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Allah umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa una maneno mabaya, maneno magumu, matusi, maneno yenye ukakasi, ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, roho mbaya, roho ya kisokoro kwinyo, lanfaddu min haulika, wangeli kukimbia pembezoni mwako, wasingeli kuzunguka. Huyu ni Muhammad ibn Abdullah bi abi huwa wa ummi. Alafu sisi tunasema tunafuata sunna zake. Na hapo mbeleni nitakupeni hadithi sahihi inayoonyesha katika mwenendo wake si kutukana na hajapatapo kutukana. Alafu tuwaulize watukanaji, nyinyi mnafuata sunna ya nani? Ndugu zangu Waislamu, idha kana Allahu harrama sabba al-kuffar alladhina yad'una min dunihi aliha fama balu sabbi akhika almuslim. Ikiwa Allah ametukataza, ametuharamishia sisi Waislamu kuwatukana wale wanaomuomba Mungu mwingine kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu niambie wewe Muislamu, unapomtukana Muislamu mwenzako, dhambi yake, ubaya wake, uovu wake mbele ya Allah ukoje? Waislamu najua ya kuwa ni haram kumtukana anayeabudia kinyume cha Allah, licha ya kuwa kuabudia, kuomba kinyume cha Allah ni shirki, tena ni kufru. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun, la yuflihu al-kafirun. Anayeomba kinyume cha Allah waungu wengine, huyu ni mushrik, iko wazi. Pamoja na kufru yake, shirki yake, anamuomba asiyekuwa Allah, bado Allah anakuambia usimtukane. Ni aya ya Qur'ani, ichukue, uiandike, ukaifanyie kazi. Katika Suratul An'am Aya nambari 196. 196. Allah anasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, na wala msiwatukane wale wanaomuomba Mungu mwingine kinyume cha Allah. Kwa nini ya Rabbi tusiwatukane? Fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, nao watakuja kumtukana nani? Watakuja kumtukana nani? Kwa uadui, kwa ujinga, pasi na ilmu. Kwa hivyo kumtukana asiyekuwa Muislamu yafaa haifai? Ikiwa Allah anasema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah, wala msiwatukane wale wanaoomba waungu wengine kinyume cha Allah, fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmin, kwa sababu mtakapowatukana nao watakuja kumtukana Allah Mola wa haki kwa uadui, kwa dhulma, kwa ujauri na kwa ujinga na pasi na ilmu. Hebu niambie, ikiwa kumtukana kafiri tumekatazwa, je, kumtukana Muislamu mwenzio? Ichukue hiyo. Ikhwata alislami wal iman, katika Sahihu Muslim chapa ya kwanza hadithi nambari 41, chapa ya pili hadithi nambari 6484, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslim, muislamu kamili, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi na kero ya ulimi wake na mkono wake. Kusalimika kwa Waislamu kutokana na ulimi wako maana yake nini? Kutowatukana, kutowasengenya, kutowadhalilisha, kutowatia doa na dosari. Walidhalika katika Sahihu Targhibi wa Tarhib ukienda nambari 2780 na ukienda katika Faidul Qadir juzu ya 4 kurasa 79 utakutana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya ajabu kabisa. Hadithi inasema sabul mu'mini kalmushrifi ala alhalaka, mwenye kumtukana mu'min huyo anakaribia kuangamia. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa katika hadithi iliyo sahihi, akaambiwa na masahaba zake, yani yeye aliwaambia masahaba, aliwauliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam masahaba siku moja, kama ilivyokuja katika Sahihu Muslim kwa nambari 2581. Na hapa nataka muniazime masikio kweli kweli, umma wa Kiislam, niazimeni masikio umma wa Kiislam, sikilizeni hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2581. Aliwauliza siku moja masahaba zake akawaambia, atadruna mal muflis, je, mnamjua mtu muflis aliyefilisika? Masahaba wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu muflis katika sisi ni yule asiyekuwa na dirham, asiyekuwa na pesa, ana asiyekuwa na chochote. Pango pakavutia mchuzi, hohe hahe, mlala hoi, huyo ndo muflis tujuavyo sisi.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, innal muflisa min ummati la ilaha illa Allah, qulu la ilaha illa Allah. Wallahi yasikitisha sana. Innal muflisa min ummati, hakika muflis katika umma wangu, man yati yawma alqiyamati bi salah wa siyam wa zakah, hakika muflis katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya kiyama na thawabu rundo nzima ya sala, atakuja na ibada ya sala, atakuja na ibada ya siyam, ibada ya funga, atakuja na ibada ya zaka. Nguzo tatu katika nguzo tano za Uislamu. Kaja na ibada ya sala, alikuwa msaliji wa khamsa salawat. Kaja na ibada ya funga, alikuwa akifunga Ramadhan na funga mbalimbali za sunna. Kaja na ibada ya zaka, alikuwa akitoa zaka sana katika mali yake. Bila ya shaka mtu kama huyu aliyekuja na milima mikubwa ya thawabu, ibada ya swala, ibada ya funga, ibada ya zaka, ni mtu wa wapi ndugu zangu? Huyu ni mtu wa wapi? Mtu wa peponi bila shaka, kwa dalili hizi na alama hizi. Mtume anasema man yati yawma innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati, hakika ya muflis katika umma wangu ni yule atakayekuja siku ya kiyama bisalah, na ibada ya sala, wa siyam, na ibada ya funga, wa zakah, na ibada ya zaka, wa yati waqad shatama hadha. Shilingi ina pande ngapi? Ina pande ngapi? Changamka Muislam, ina pande ngapi? Zamani, shilingi ya zamani kulikuwa na mwenge na bichwa, eh? Shilingi ya sasa ni hivyo hivyo, eh? Shilingi ina pande mbili. Min nahiya ata ma'a siyamin wa salatin wa zaka, upande mmoja katika akaunti yake ya kheri kaja na salah, kaja na siyam, kaja na zaka. Wa min nahiyatin ukhra, upande wa pili wa shilingi bwana mkubwa huyu kaja akiwa anakabiliwa na kesi tano. Wayati waqad shatama hadha, atakuja hali ya kuwa ana kesi ya kutukana watu. La ngapi hilo? La kwanza. Wadaraba hadha, atakuja ana kesi ya pili ya kupiga piga watu. Ya ngapi hiyo? Ya pili. Waqadhafa hadha, atakuja na kesi ya kuwazulia watu uongo, ya kuwasingizia watu, ya kuwazushia watu mambo mabaya. Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Wa akala mala hadha, atakuja hali ya kuwa alikula mali za watu kwa batil, kwa utapeli na kwa khiana. Ya ngapi hiyo? Ya nne. Wa safaka dama hadha, atakuja hali ya kuwa na kesi ya kumwaga damu za watu. Ya ngapi hiyo? Jamaa na rundo ya thawabu ya swala, rundo ya thawabu ya funga, rundo ya thawabu ya zaka. Upande wa pili wa shilingi ana rundo ya watu wamesimama kidete katika mahakama ya Allah, wote aliwatukana kwa mdomo wake na aliwakashfu sana. Wanataka haki zao, zitachukuliwa thawabu zake hizo alizoswali kwa ajili ya nafsi yake, funga alizofunga kwa ajili yake, zaka aliyotoa kwa ajili yake, zitamegwa, watapewa wale aliowatukana matusi duniani. Wanaondoka. Anakuja wa pili, ya Rabbi, alinipiga sana duniani, kama ni mgambo, kama ni polisi, piga piga bila ya haki yoyote, kwa dhulma ya Rabbi. Zitamegwa thawabu zao na watapewa wale waliowapiga. Atakuja watatu, ya Rabbi, nilihama mtaani, niliitwa mwanga na huyu.
Jamaa alikuwa na falsafa na ufasaha, alianza kunichafua mtaani, akaniita mimi ni mwanga. Mtaa mzima alikuwa anaonekana mchawi mpaka nimeamua kuhama. Au alikuwa akiniita fataki, mzinifu, mpenda watoto wadogo wadogo, ndo fataki. Na tuhuma zake, propaganda zake zilienea na watu wakaamini. Alinichafua sana duniani, ya Rab, nadai mimi haki yangu. Zitamegwa kutoka katika thawabu zake, atapewa. Atakuja wanne sema ya Rab, alikula mali yangu, zitamegwa, anapewa. Mtume anasema fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa thawabu zake zitakwisha kabla ya kuhukumiwa, walalamikaji bado wapo mahakamani, mahakama ya Allah, almahkama alilahiyya aladila bado inaendelea kuhukumu. Wenye aliowakosea ni wengi, wamefunga mstari, thawabu zimeisha. Tunafanyaje? Ukhidha min khatayahum, zitachukuliwa kutoka katika madhambi yao na maovu yao. Faturihat alaihi, ataongezewa yeye. Thumma turiha fi nnar, kisha atapelekwa motoni, waliyadhu billah. Wangapi wana akili? Mkono juu. Na Sheikh Abdullah Al-Mindhiri kuwa shahidi. Wenye akili wangapi? Mkono juu, kila mwenye akili. Genius, mtoto wa mjini, mkono juu. Mimi wa kwanza. Una akili kweli we? Una akili? Ndio, hapana? Usishushe. Hakikisha matendo yako yote mema unayofanya hapa duniani usije kunyang'anywa na wenzako siku ya Kiyama. Tuko tayari? Tuseme insha Allah. Tushushe mkono. Lakini kama umejitia mimi mtoto wa mjini, nimezaliwa Agrey na nini ule wa pili ule na Swahili na Livingstone, mimi mtoto wa Agrey na Livingstone, mtoto wa mjini mimi. Alafu unaamka qiyamul layl, unafunga funga za sunna, unajitahidi, unaishi kwa akhlaki njema. Alafu siku ya kiyama unaambiwa, baba, ni kweli hizi ni thawabu zako, lakini we baba una kesi nyingi, ulimtukana huyu, anapewa thawabu zako. Utakuwa huna akili, maana duniani ulihangaika, ulijituma, ulijikurubisha kwa Mola wako, matendo yako mema ni kana kwamba ulikuwa ukimfanyia wenzako. Na Waislamu wa zama hizi tunatukanana, uongo kweli? Tena subhanallah, wengine bismi din, kwa jina la dini tunatukanana. Tunatukanana kwa sababu eti ya kunusuru dini, tunatukanana eti kwa sababu ya kunusuru kitabu. Kitabu gani kilichokwambia utukane wewe? Tunatukanana eti kwa sababu ya kunusuru sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yupi aliyetukana akakwambia utukane? Ikiwa tutaikhtilafiana katika masail fiqhiyya, masail ijtihadiyya, masail ilmiya, tuikhtilafiane kwa adabu na hishma pasina kutukanana. Lakini si leo hata mashekhe Shabdallah nyinyi ndio mko hivyo. Maana nikizungumza mimi lazima nijitoe kidogo Maana upaswi kusamii shekhe Mashekhe nyinyi mkiishiwa na hoja mnaanza kuporomosha matusi kwa wenzenu. Kwa nini? Na nyinyi ndio mfano. Mtihani kweli kweli. Kwa hiyo Waislamu mwenye akili ni yule ambaye anahakikisha amali zake njema duniani ziende kumfaa na zisiende kumfaa nani mwingine. Na ili zisiende kumfaa mwingine, epuka kumdhulumu Muislamu mwenzako, haki yake, irdhi yake, heshima yake. Usimtukane, usimpige, usimzulie uongo, usimchafue heshima yake, usile mali yake kwa batil, usimwage damu yake, utabaki salama siku ya Kiyama. Lakini ikiwa kinyume cha hapo, mtihani ni mkubwa sana kwako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuna watu wanatukana wazazi wao. Mnakubali hamkubali? Mnakubali eh? Masha Allah alaikum. Kuna watu wanatukana wazazi wao.
Hebu msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5973, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min akbari al-kabair an yal'ana ar-rajulu walidayhi, hakika katika madhambi makubwa ni mtu kulaani wazazi wake wawili. Qila ya Rasul Allah, qila ya Rasul Allah, akaambiwa ya Rasul Allah, wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi ya Rasul Allah mtu anaweza kulaani wazazi wake wawili? Qala, akasema, yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli fayasubbu abahu wa yasubbu ummahu, pale ambapo mtu anatukana baba wa mwenzake, naye anafanyaje? Naye anafanyaje? Anamtukana baba yako. Pale ambapo mtu anapotukana baba wa mwenzake au mama wa mwenzake, na mwenzake naye akaamua kurejesha matusi juu ya baba yake na mama yake, hapo utahesabiwa matusi waliotukanwa wazazi wako, wewe ndio umesababisha. Kwa hiyo hapa salama ni kufunga mdomo, kwa sababu mshairi anasema, wajadtu sukuti matjaran falazimtuhu, wajadtu sukuti matjaran falazimtuhu, idha lam arbah falastu bikhasiri, nimekuta kunyamaza kwangu siku zote ni biashara kubwa kweli kweli, ikiwa sitopata faida katika biashara hiyo sitopata hasara pia. Upo Muislam? Wajadtu sukuti matjaran falazimtuhu, nimekuta kunyamaza kwangu ni biashara kubwa, nikaamua kushikamana na biashara hiyo. Idha lam ajid ribhan, idha lam ajid ribhan falastu bikhasiri, ikiwa sitopata faida katika biashara hiyo ya kunyamaza, basi pia sitopata hasara. Wama samtu illa fi rijali mutajirun watajiruhu ya'lu ala kulli tajiri. Wama samtu illa fi rijali mutajarun, na wala kunyamaza kwa wanaume haukuwa ila ni biashara kubwa kabisa. Watajiruhu ya'lu ala kulli tajiri, na mfanya biashara wa aina hii, mfanya biashara wa kunyamaza pindi anaposhambuliwa, pindi anapotukanwa, pindi anapotiwa doa na dosari, pindi anapokashifiwa, mfanya biashara anayenyamaza huyo ndo mfanya biashara aliyekuwa juu kuliko wafanya biashara wote, kuliko wafanya biashara wote. Haya ni maneno ya hikma yamesemwa na wanawachuoni wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu. Walidhalik, katika kutukana wako watu wanatukana masahaba wa Mtume Muhammad, kweli si kweli? Na cha kushangaza wako pia katika sisi tunawakombatia hawa kwa kisingizio cha umoja wa Kiislamu. Umoja upi? Ikiwa mtu anamwona Abubakar ni kafiri, ikimwona mtu anaona mbwa ni bora kuliko Abubakar, kuliko Umar, ikiwa mtu anaona As-Siddiqa bintu As-Siddiq wal Habiba zawjatul Habib Aisha alikuwa malaya mke wa Mtume Muhammad, na Allah anasema al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati ulaika mubarrauna mimma yaqulun. Wachafu kwa wachafu na wema kwa wema. Na bila shaka Muhammad kwa kuwa ni msafi wa wasafi wote, bila shaka wake zake pia ni nani? Ni wasafi. Mtu anamuona Abubakar hafai, Umar hafai, Uthman hafai, Aisha hafai, Hafsa hafai, alafu anakupenda wewe na unaamini anakupenda. Walidhalika Mtume anasema la tasubbu ashabi, Msiwatukane masahaba zangu. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Msiwatukane masahaba zangu. Lau mmoja wenu kama ataamua kutoa dhahabu yenye ukubwa sawa na mlima wa Uhud, hawezi kufikia kiduchu walichokitoa masahaba katika Uislamu. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim kwa nambari 2540. Ndugu zangu, sasa nataka nikupe mwenendo wa Mtume Muhammad, manhaji ya Mtume Muhammad, tariqa ya Mtume Muhammad, sunna ya Mtume Muhammad. Al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 3559, hadithi ya Anas. Anas anasema lam yakun an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam sabbaban wala fahashan wala la'ana, hakuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtukanaji wala mtoa maneno machafu wala mwenye kulaani watu. Na hii ndio sunna ya Mtume Muhammad. Na kama unampenda Mtume Muhammad na unataka kufuata sunna za Mtume Muhammad, lazima utakase ulimi wako, usiwe mtukanaji, mtoa maneno machafu na mtoa laana, usiwe hivyo. Vinginevyo utakuwa wewe haufati sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako we Muhammad ni mwenye tabia za juu kabisa katika tabia zilizo njema. Ndugu zangu, kwa kumalizia, Allah ametutaka ndani ya Qur'an, Allah ametutaka ndani ya Qur'an katika Suratul Qasas aya nambari 55, ametutaka tuwe tutakapotukanwa tukaambiwa maneno ya kipuuzi, basi nasi tupuuze, tupotezee. Allah anasema wa idha sami'u al-laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum salamun alaykum la nabtaghil jahilin. Wa idha sami'u al-laghwa, na pindi watakaposikia upuuzi, nao a'radu anhu, wakapuuza. Usiipe sikio lako neema kubwa aliyokupa Allah ya kusikia, usikubali kuipa sikio lako kusikia upuuzi, matusi na kashfa dhidi yako, kwa sababu ukishatega sikio mtukanaji automatically umempa thamani, umempa nafasi na umempa muda wako. Sasa wacha Mungu ni wale wanaposikia upuuzi wanapuuza na kuipa mgongo na kisogo. Waqalu lana a'maluna wa lakum a'malukum, na wanawaambia wale wapuuzi watukanaji wenye kutoa kashfa, wanawaambia nini? Lana a'maluna wa lakum a'malukum, sisi tuna matendo yetu nanyi mna matendo yenu. Salamun alaikum, salam salam juu yenu. La nabtaghil jahilin, sisi hatuko tayari kujibizana na wajinga. Ndio akasema msemaji mmoja, la tujadili al-aghbiyaa fayunzilunaka ila mustawahum, usipendepende sana kujadiliana na wapuuzi, wajinga, watukanaji, kwa sababu ukianza kujibishana nao automatically watakushusha kutoka katika level yako, utakuwa wewe na wao ngoma draw sawa sawa, level moja. Tuko pamoja Waislamu? Haya ni maneno ya wanawachuoni, maana hapa sijasema chochote kutoka katika Kutoka katika kichwa changu, bali yote ninayosema nina yanukuu. Walidhalika Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Sheikh Abdullah niruhusu nikupeni maneno ya Alimamu Shafi'i. Alimamu Shafi'i bana alikuwa mfasaha sana, alafu alikuwa ni imamu aliyekutana na misukosuko mingi mingi sana. Hata siku moja wakamzulia kufa, mpaka wakawa wanaomba kabisa afe. Hapo hujai kuona watu wanatia kabisa ubani, wanakuambia udondoke. Mwamba akaingia hospitali kwamba naomba Mungu asirudi salama. Hujai kusikia Muislamu kwa Muislamu? Laiti Allah angetupa hata dakika moja uskani wa kuendesha ulimwengu huu, kitu ambacho hakiwezekani. Natoa mfano. Walillahi almathalul a'la. Mfano tu leo Allah, mfano jamani, Natoa mfano wa bil mithal yattadihu almaqal. Allah subhanahu wa ta'ala ikitokea kwa mfano amekwambia tu mja wangu niombe chochote, niombe jambo moja nitakupa leo, au nakukabidhi usukani wa ulimwengu, endesha kwa risali moja. Mfano ni mfano usiowezekana. Walillahi almathalul a'la. Kuna uwezekano mkubwa kabisa usitengeneze ya kwako yaliyoharibika, usitengeneze dhiki zako za kimaisha ukaanza kuondoa ukaangusha watu, fulani kufa, fulani kufa, fulani kufa. Uwezekano upo haupo? Mkubwa sana. Kwa nini umma wa Kiislamu tuna roho mbaya? Kwa nini? Chunguzeni, umma wa Kiislamu tuna roho mbaya kweli kweli. Sisemi wote, kuna watu katika Uislamu Sheikh wana roho mbaya hatari, hawawatamani Waislamu wenzao kheri. Dabba ilaikum da'ul umami qablakum alhasadu walbaghdha. Mtume anasema magonjwa ya nyumati zilizopita zimekwisha jipenyeza kwenu. Hayakuwa magonjwa yetu hayo, ni magonjwa ya Mayahudi na Manasara yamejipenyeza kwenu. Gonjwa la kwanza alhasadu, maana yake nini? Maana yake nini? Husda, Walbaghdha'u, na chuki binafsi, roho ya kwa nini. Kisha akasema walbaghdha'u hiya alhaliqa, na hii chuki binafsi ya kuwa na roho ya kuchukia waja wa Allah, Waislamu wenzio, hiya alhaliqa. Mimi Muhammad nasema hii ni kinyozi, kinyozi. La aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din, walakin tahliqu ad-din, lakini kinyozi huyu ananyoa dini ya mtu. Ukiwa na roho ya chuki tu, ukimwona mwenzio unachukia, kapita hapa unachukia, mafanikio yake unachukia, akitajwa unachukia, roho ya kwa nini, roho ya chuki. Shekhe Mtume anakwambia dini huna. Tabia ile ya kuchukia chukia watu imekupelekea wewe dini yako kunyolewa, imefyekwa dini yote. Subhanallah. Walidhalika Waislamu tunapaswa kuwajiepusha na magomvi, tunapaswa kujiepusha na matusi, tunapaswa kujiepusha na majibishano. Atakayekutukana usimjibu. Anasema Imamu Shafi'i, qul bima shi'ta fi masabbati irdi fasukuti 'anil laimi jawabu ma ana bi'adimil jawabi walakin ma min al-usudi an tujiba al-kilaba. Unaona maneno haya? Mimi nitayatafsiri hapo usije ukasema mimi natukana. Alimamu Shafi anasema qul bima shi'ta fi masabbati irdi, sema chochote utakacho katika kutukana heshima yangu, irdhi yangu. Fasukuti anil laimi jawabu, kumnyamazia asiyekuwa na maana ni jawabu tosha. Ma ana biadimil jawabi, mimi Shafi'i si mwenye kukosa majibu. Walakin ma min al-usudi an tujiba al-kilaba, lakini haiwi kwa simba siku zote kumjibu mbwa. Sasa kusema Kasema mbwa. Kwa nini mtukanaji? Pilipili usioila na kuwashia nini? Imamu Shafi'i katupa dongo kizani. Atakayesema yala huyo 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 huyo. Tumeelewana Waislamu? Walidhalika anasema walau kullu kalbin awa alqamtahu hajara la asbaha as-sakhru mithqalan bidinari. Lau kila mbwa anayebweka ukisema umtupie jiwe, basi mawe yatakuwa na uzito na thamani, mithqal moja itakuwa sawa sawa na kwa dinari. Yani jiwe litapanda automatically, thamani itakuwa sawa sawa na pesa. Lau kama kila mbwa anayebweka ukisema umtupie jiwe ili umnyamazishe, Alimamu Shafi anasema basi mawe yatakosekana, yatatoweka kiasi ambacho mawe yatakuwa yana thamani kama dinar. Kwa hiyo cha muhimu na cha msingi ni kunyamaza tu. Akasema sakattu ani safihi fadhanna anni ayitu anil jawabi wama ayitu, nilimnyamazia mjinga pale aliponitukana akadhani ya kuwa hakika yangu mimi nimekosa jawabu, lakini kwa uhakika sikukosa jawabu. Nahitimisha na maneno mazuri sana. Kuna ndege anaitwa mwewe, mnamjua? Yukoje? Mwewe ana uwezo mpaka hata kumbeba mbuzi, eh? Si ndio hivyo? Si ndio huyo mwewe? Anaweza akaenda juu akaja chini akambeba hata kifaranga au mbuzi. Kawaida mwewe anga zake ni juu, ni ndege aliyekuwa juu. Mshairi anasema kun kasuquri fi sama tasma'u liwaswasati alqamar la kalghurabi yuqatilu aljiyafa alhaqirata fi alhufar. Kun kasuquri fi sama, siku zote ishi kama mwewe anapokuwa angani. Tasma'u liwaswasati alqamar, anapaa juu zaidi mwewe mpaka anakaribia kusikia mnong'ono, sauti zinazotoka katika mwezi. La kalghurabi, najitahidi usiwe kama kunguru. Yuqatilu aljiyafa alhaqirata fil hufar, kazi ya kunguru siku zote anapigana kwa ajili ya kutaka mizoga katika shimo mbalimbali. Tuko tayari Waislamu kuwa hivyo? Khutba yetu ya leo, muhadhara wetu wa leo, kisa chake kilikuwa kikisema, au mada yake ni kisa cha malaika kumjibia Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardah, shutma alizokuwa akishutumiwa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Bwana Mtume aliketi, alikaa kimya. Abu Bakar from nowhere, wamejisemea vijana, alivamiwa na mtu kwenye kikazi cha Bwana Mtume na masahaba wamejaa, akamshambulia, akamtukana mara ya kwanza. Abu Bakar akakaa kimya. Mtume anatabasamu kana kwamba anafurahikia, kana kwamba kumbe Mtume alikuwa hafurahikii matusi, kuna lipo lingine lililokuwa likimfurahisha. Akatukanwa mara ya pili Abu Bakar, Abu Bakar akanyamaza, Mtume anatabasamu. Abu Bakar akatukanwa mara ya tatu, ubinadamu ukampata ukasema, irdhi yangu, heshima yangu lazima niitetee. Wala hakutukana, wala hakuporomosha matusi, wala hakuchupa mipaka kama yule bwana alivyochupa mipaka. Alichofanya Abu Bakar, kamrejeshea baadhi ya maneno yake kwamba kama vile mwenyewe bwana, mwenyewe bwana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyuka, akaghadhibika, akaondoka. Abu Bakar akashangaa, ya Rasulullah, alikuwa akinitukana, wewe umekaa kimya mbele yako, umekaa na umenyamaza na unatabasamu, mie kumjibu umekuwa kosa. Kumbe Mtume hataki sahiba wake ajibu, anaona levo ya Abu Bakar ni kubwa. Thani yathnaini idh huma fil ghari Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Qur'an inathibitisha Allah yuko pamoja na Muhammad na Abu Bakar. Si levo yako Abu Bakar kubishana, ndo kauli mbiu ya Mtume, lisanu hali rasul. Ni anataka kumwambia Abu Bakar, kwa nini unabishana? Ya Rasulullah, kantukana mara ya kwanza, nimekaa kimya, wewe unacheka unatabasamu. Kantukana mara ya pili, kantukana mara ya tatu, nimetetea nafsi yangu kwa maneno machache tu, umeghadhibika, umekasirika, umeondoka, umenikasirikia, nimefanya kosa gani? Akamwambia pale wakati anakutukana Allah akamteremsha malaikatur Rahman, alikuwa akimrejeshea. Riwaya katika Sunani ya Abi Daud na Shu'ab al-Iman ya Imam al-Baihaqi, alikuwa akimkadhibisha muongo. Abubakar si mjinga, kila atakachosema muongo, Abubakar haiko hivyo, ondo kwa hivyo. Malaika kasimama anamtetea Abubakar. Sasa alipokuona umeamua kujitetea mwenyewe, malaika kaaga baibai. Shaitani akaja anafurahikia ugomvi, anajua sasa hivi mtazipiga, na mimi Muhammad si mwenye kukaa pahala alipokuja shaitan na pahala ambapo pana ugomvi. Wasia wangu kwenu Waislamu, tuchunge ndimi zetu. Ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu. Tahadhari ulimi wako ewe mwanadamu, usije ukakugonga, kwani ulimi sawa na nyoka. Wasia wangu wa pili, ikitokea ukatukanwa, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, nyamaza, usijibu, kwa sababu vile ukiamua kumjibu umemfariji mtukanaji, na ukimnyamazia atajitafuna, ataumia sana. Na watukanaji popote pale walipo duniani, waulizeni, wanapopuuzwa wakakaliwa kimya, inawauma kuliko hata mgeli wajibu. Mwisho kabisa, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na kero na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.